Tarehe 11 mwezi wa 9, si ndio?
Mhm.
Kwenye historia ukiitamka kama September 11, basi utakuwa unawakumbusha watu moja kati ya matukio ambayo yaliitikisa dunia ama yaliutikisa ulimwengu back in the days.
September 11. Mm. Mm.
Unazungumzia mwaka 2001 hiyo.
Mm.
Yes, ya mtu mzima Osama bin Laden aliitikisa kidogo dunia kutokana na kile ambacho alikifanya na kundi lake la kigaidi la Al-Qaeda mwaka 2001 dhidi ya Marekani.
2001. Mm. Mm.
Yes, kwa sababu hata kwa mfano we mwenyewe, si ndio, nadhani unafuatilia sana maybe taarifa za habari na vitu kama hivyo.
Mhm. Yeah.
Umekuwa ukisikia migogoro mingi sana inayohusu Marekani dhidi ya nchi za Mashariki ya Kati, kwa maana ya Iran, sijui Iraki, si ndio, Afghanistan, Syria. Umekuwa ukisikia sana hizo drama.
Mm.
Kwa hiyo hawa jamaa bana, huu ugomvi wao ama hii vita yao haijaanza jana wala juzi.
Mm. Wala juzi.
Yes, ni vita ya tangu miaka ya 80 90 huko.
Toka 2021. Mm, yeah.
Yes, na mojawapo kati ya sababu kubwa ambazo zinapelekea upinzani wao ni masuala ya kidini pia.
Kidini, yeah.
Yes, masuala ya kidini yapo yanahusika, lakini pia masuala ya Marekani kuweza kuyasupport yale mataifa ambayo yanakuwa yana fight na hawa na haya mataifa ya Mashariki ya Kati.
Mm. Mm.
Kwa hiyo upinzani wao ulianzia miaka hiyo ya 90 ambapo Marekani alikuwa na support baadhi ya mataifa ambayo yanapigana na hawa watu kwa maana ya Afghanistan, sijui Iraq.
Mm.
Kwa hiyo na wao sasa wakawa wamegeuza kile kitu kwamba kama nyie mna wasapoti hawa, basi na nyie pia ni maadui zetu, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Kwa sababu pia kuna hizo issue za kidini ambazo wanahitilafiana, yani ni kama hawaelewani vizuri kati ya ile dola ya umoja wa yale mataifa ya Mashariki ya Kati, kwa maana ya watu wenye itikadi kali, yes, dhidi ya Marekani.
Itikadi kali.
Kwa hiyo
Mambo yalikuwa mengi, lakini pia kuna namba ya watu waliokufa ilikuwa kubwa, kama watu 2900 na kitu hivi walipoteza maisha, na kuna majengo mawili ambayo yalikuwa famous sana pale Marekani.
yes, kwa hiyo tukio lile bana, yeah, yes, kwa hiyo ya ya ya
Kuna tawa mbili ambazo zilikuwa kama mapacha zika
kwa hiyo baada ya huo upinzani kwa kipindi kirefu bana, ikapelekea mtu mzima sasa Osama bin Laden pamoja na kundi lake la kigaidi la Al-Qaeda bana, wale wana waliziteka ndege nne za Wamarekani, yes, na wakapanga kulipua maeneo sensitive sana ya Marekani, kwa maana ya kituo cha kibiashara World Trade Center.
mm. Bin Laden. Kipindi hicho Osama, ukimsikia Osama ni kusema kweli. Ndege nne za Marekani. Mm. Mm. Yeah.
Kulikuwa na majengo mawili ambayo yanajulikana kama Twin Towers.
Twin Tower ndio hiyo nilikuwa naizungumzia.
Yes, yes. Kwa hiyo ndege mbili bana zilitumika kwenda kulipua yale majengo kwa sababu ndio kitovu cha kibiashara cha Marekani.
Mm. Cha Marekani.
Kwa hiyo wakalipua yale majengo mawili and then ndege nyingine moja ikaenda kulipua makao makuu ya jeshi la ulinzi la Marekani.
Mm. Marekani.